Habari mtazamaji wa Jamhuri TV, karibu katika uchambuzi wa gazeti la Jamhuri linalokujia kila siku ya Jumanne, ikiwa leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 9 2022. Utakuwa nami Sichela na Kamba nikakupitisha katika habari mbalimbali zilizosheheni katika gazeti hili. Gazeti hili muonekano wa mbele limepambwa na habari inayosomeka trafiki ombaomba. Hii ni habari kuu katika gazeti hili. Uchunguzi uzoefu wa muda mrefu wa baini ukweli huu mchungu. Wadaiwa kuongeza tozo barabarani baada ya bei ya mafuta kupanda. Dereva wa IST asema siku hizi wanaanza kuomba buku 5 badala ya buku 2. Habari hii inasomeka kiundani ukurasa wa pili. Habari nyingine inasomeka mkanganyiko maliasili TAMISEMI wa watesa raia. Habari picha inamuonyesha waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa pamoja na waziri wa maliasili na utalii Balozi Dr. Pindi Chana. Habari nyingine inasomeka uteuzi wa Nyamka, maji hufuata mkondo. Anasema msemo wa Kiswahili kwamba maji hufuata mkondo umejidhihirisha tena Agosti tarehe 26 mwaka huu ambapo Rais Samia Suluhu Hassan afanya uteuzi wa kamishna jenerali wa magereza. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Pia kuna habari inayosomeka kodi inahitaji ubunifu kuondoa mzozo, inapatikana ukurasa wa 6. Na huu ndio muonekano wa nje wa gazeti hili la Jamhuri. Ni kupeleke moja kwa moja katika habari za kimataifa. Katika habari za kimataifa za gazeti hili kuna habari inasema yaliyosemwa kabla ya kifo cha Gorbachev, ambapo Gorbachev alikuwa ni rais wa zamani wa Umoja wa Kisovieti wa Urusi ambaye amefariki hivi karibuni kwa maradhi ya tatizo la ini yaliyomsumbua kwa muda mrefu. Habari hii kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 5. Mbali na hapo, ni kupeleke moja kwa moja katika habari za michezo zinazopatikana katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Jamhuri, ambapo habari kuu katika ukurasa huu wa mwisho inasema saa 72 za jasho na damu. Simba, Yanga, Geita, saa 72 za jasho na damu. Anasema mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC, Yanga, Simba pamoja na Geita Gold wakiwa wamefanya usajili wa nyota wengi wa kigeni, watakuwa na kazi ya kuthibitisha ubora wao katika mechi 4 zitakazochezwa ndani ya wiki 2. Na habari picha zinaonyesha Osman Sako akiwa amevalia uzi mwekundu wa Simba pamoja na Fiston Mayele akiwa amevalia uzi wa Yanga na George Mpole akiwa amevalia uzi wa Geita Gold. Hizi ndizo taarifa kuu katika gazeti letu la Jamhuri wiki hii. Ukitaka kujipatia habari hizi kiundani, pata nakala yako kwa shilingi 1000 au tembelea tovuti yetu at www.jamhurimedia.co.tz au tembelea mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Jamhuri Digital, ikiwa ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Mimi ni Sichela na Kamba, tukutane wakati mwingine.